Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari's Boss Lady ya pamoja na Tanasha Donna Oketch, Diamond na Zuchu.
Yep. Okay.
Team Zari bwana hapa wamechukua kavideo kafupi ka Tanasha Donna Oketch bwana akiwa chumbani kwake, ndani kwake naona alikuwa anaimbaimba hapa ka wimbo alafu na kuonesha kwenye kidole kuna kama ka pete fulani hivi ka dhahabu, au sio?
Anavaa madini.
Anavaa madini bwana. Sasa hawa bwana Team Zari, kitu ambacho wamekuja kukizungumza hapa ni wanamchamba kwelikweli kwamba bwana Tanasha sasa hivi anavyoonekana ni hali mbaya, yaani anajirekodi video lakini uso wake unaonekana hana nuru.
Sawa. Okay.
Wengine wanaenda mbali zaidi na wanasema kwamba inaonekana huyu usiku kucha amekesha analia, ndio maana hata anavyoonekana anaonekana yani hana nuru.
Sawa.
Machoni kwake kuna huzuni, anafikiria kwamba hii support ningepewa mimi anaopewa Zuchu ningekuwa wapi leo kimziki.
Okay. Kimuziki.
Anasema kwamba wengine wanasema kwamba hivi Zuchu ametumia akili, ana akili kumzidi yeye. Yeye alitaka kuendekeza mapenzi akijua kwa baadaye ndo atakuja avune mavuno mazuri kwenye kazi zake, lakini Zuchu yeye anaenda na vyote vyote, anapiga kazi, anapiga na mapenzi, kwa anamkoleza Diamond, anakoleza mapenzi, kazi zake zinazidi kwenda hivi.
Lakini sasa hata Tanasha ilikuwa ni hivyo hivyo jamani. Kwani Tanasha hadi kuingia studio kurekodi, unajua Tanasha amechukua muda mfupi sana kwa Mondi. Ilikuwa ni 10 na ngapi rasmi mingi? 19 eh? 19 au 18?
Akatoka 20.
18 hivi mwishoni mwishoni, 19 20 akachomoka. Umeona? Kwa hiyo naye pia kwa muda aliokaa pale ilikuwa ni unatosha kabisa kuanza kufanya kazi.
Labda Tanasha anaona kwamba labda angeanza tu vile vile na kutoa kazi.
Angefika tu na kuanza kuimba, mimi naimba, tuendelee na kazi, tuendelee moto. Labda Mondi alifika paka akamwambia, akampa sheria zake, naye akabidi kwa sababu bado ni mgeni nitulie, na sisi nikajikuta nafanya hivi.
Achili. Na kutokana pia na ushauri wa marafiki zake, usikurupuke, usimpelekeshe,
Umsikivu, wewe msikivu. Huyo mwana, huyo ni star, amekupenda wewe.
akikuona yeye atakuacha.
Kwa maana mtoto watu akatulia naye akawa mstaarabu, kumbe mwisho wa siku Diamond anakuja kwamba it was interesting.
Sasa bwana wameposti hapa video, hebu tuiangalie hapo kama ambavyo tumetoka kuangalia. Team Zari hapo wakaja wakasema, Zainesh huyu anasema kwamba huyu Tanasha Donna Oketch anyang'anywe simu sasa, Mama NJ atajua ajui au anatuonesha dhahabu mpya. Jokes jamani. Huyu hapa akaja akasema kwamba da, ametoka kulia, anaonekana kabisa
Na huzuni. Sasa lilie nini sasa jamani? Kwamba nafasi yake imechukuliwa na Zuchu. Unakuta kipindi hicho Zuchu alikuwa anamchukua kama ni loko, yani labda kwenye Katanasha kako pale nini, afu yenyewe kana Jonas kajanja nini, afu nje sana.
katoto ka mjini.
Afu Zuchu anamuona yuko pale kiasi kwa hata bado hajatoka na kutoka. Anaona ni wewe binti anataka awe msanii. Haya bwana, pambane. Atafikia labda na yeye, lakini mwisho wa siku ndo huyo huyo ambaye alikuwa anamchukulia ni aje ni aje ndo akashachukua nafasi ya kuwa mpenzi. Japokuwa nakataana wenyewe kwa wenyewe, lakini sisi tunaamini ni wapenzi ya watu, hamna kitu ambacho kina wanaficha, lakini hakifichiki pembe la ng'ombe.
Huyu sasa kwamba huyu pasta naomba, anaona kabisa haja move on, kashindwa kwamba kushinda akipigia watu makelele na dress radio yenye haipendwi hata kushinda akipigia watu makelele na dress radio yenye haipendwi hata, kwa sababu kwamba yani ana imagine hii support yote yeye ndo angekuwa anapewa, lakini wapi, Zuchu kajua kutumia fursa bila kujitegesha mimba. Hongera sana Zuchu kwa akili.
Mapema sana. Lakini Tanasha hakutegesha mimba bana. Tanasha anasema yeye mwenyewe mimba iliingia bila kujua.
Sasa alielezea iliingia bila yeye kujua. Kwa hiyo inavyoonekana hata yeye alikuwa haja.
Haja plan kuzaa. Wanaenda Mondi pia, bwana mpaka sasa angekuwa naye kama ingekuwa hajazaa. Huenda asema kwamba huyu mtoto bwana acha niendelee kuishi naye vitu kama vile. Kama alikuwa na lengo la kuzaa naye, lakini kama alikuwa na lengo Alafu mtoto kishazingua namwambia pepea tu sasa, hamna namna, chukua vyako, mimi nabaki maisha yangu kama kawaida. Kama kawa.
Sasa kwamba tatizo huyu na yule kichwa maji mwenzie walijua wanamkomoa Zari.
Nani? Hamisa na Tanasha. Okay. Kwamba walijua kwamba wakiungana watakuwa wanamuumiza Zari the Boss Lady.
Wakitegesha mimba.
Okay. Sasa Tanasha kutegesha bana. Alafu unajua Tanasha ukisema alitegesha inakuwa kwa sababu Tanasha kipindi hicho yupo na Mondi, Mondi hana mwanamke mwingine tena tofauti na Tanasha Donna Oketch. Lakini kwa Zari the Boss Lady tunaweza kusema tukakubali labda Hamisa alikuwa anafanya vile, japokuwa alisema kwamba mimba 4 zimetoka, 3 zimetoka, akaja kupata ya 4 ndio ikawa akapatikana Dylan. Huyo ndio kusema kwamba labda na yeye alikuwa anategesha au ilikuwa ni makusudi kwa kutafuta mwana mtoto na Simba.
Alafu mimi nikwambie kitu kipindi unaongea hapa. Nilikuwa najiuliza. Kipindi nimesema kwamba kipindi Zari yupo na Diamond, Zari ndo alikuwa Diamond ndo alikuwa anaonekana kama ana watoto wengine, watoto wazuri unajua. Kwa sababu ndo kipindi hicho anaonekana yuko na Shadibu.
Okay.
Kipindi hicho hicho ndo anaonekana mara anamkumbatia Wema, kipindi hicho hicho mara yuko amezaa na Hamisa. Sasa mimi nilikuwa najiuliza huenda hata Tanasha alikuwa naye.
Chini chini. Labda. Huwezi jua. Labda alikuwa anamfukuzia mambo ya DM, si unajua zile unamtongoza nini nini.
Uko na mtu lakini bado.
Bado tena alikuwa na mpenzi wake yule ambaye alikuwa anataka afunge naye ndoa kipindi hicho.
Na ambaye anasema kwamba toka sijui mwaka 2010 alikuwa anamtongozaga, amekuja kumkubalia mwaka 2021.
Alikuwa anamtongoza. Yeah. Kwa maana yake uone yani walikuwa katika, yani walikuwa 2020 ndo alimkubalia.
2020 ya.
Kwa walikuwa tu kwenye mahusiano, si sawa.
Miaka 10. Sio kwenye mahusiano, alikuwa anamtongoza.
Yani si ndio ile kuchati, yani lakini kuchati si unakuwa na chati.
Sasa kuchati ni hivyo ni mahusiano, kutongoza. Akaja kunikubalia mwaka 2020.
Lakini rasmi
Kwa hiyo yuko na Zari alikuwa anamtongoza, yuko na Wema alikuwa anamtongoza, yuko na Hamisa alikuwa anamtongoza, yuko na Tanasha alikuwa anamtongoza.
Mungu anatufungaga kamba sometime.
Huo ndio uongo eti.
Anatufungaga kamba. Vitu vingine, sisi hapo ni hapa ni kamba na sisi tunakubali. Tunakataa sisi wachache.
Miaka 10.
Mwanamke gani? Labda huenda, you never know.
Ya, huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba okay. Sawa. Anasema Oketch nimenotice Zuchu amemfollow Latifa Instagram.
Nani?
Mtoto wake yule.
Na Tanasha Donna?
Oketch akasema Oketch, yani kwamba huyu ni Tanasha Donna Oketch wetu.
Okay.
Anasema nicho kinotice jamani ni kwamba katika pita pita zangu nimegundua Zuchu amemfollow Latifa Instagram.
Zuchu. Okay. Na sio mbaya. Si wanampenda.
Si mtoto wake.
Unajua mastaa wengi wanamuelewa sana Tiffah, wengi sana. Kwa hiyo sio tatizo.
Sasa kwamba huyu kachanganyikiwa, mara anasikia eti mara anasikia kunyamba, mara anasikia kukojoa, hajui azuie kipi, aachie kipi. Anaumia jamani, apate mshauri asije kujitia kitanzi.
Mambo ni moto. Mambo yameshamfikia shingoni.
Sasa kwamba Zula anafanya Mkenya wetu ajutie kuwepo hapa duniani.
Mambo ni hatari. Mwacheni bana Tanasha watu. Asha move on. Hana hizo mambo hizo mnazozifikiria nyie. Yeye hayuko huko kabisa hata kidogo. Mwacheni.
Bwana, weka comment yako hapa chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.